Mnaonaje? Mimi Charles, kabla sijaambia upande nilokuwepo, nyinyi mnaonaje? Juma amemkosea Zuhura? Alafu Juma umegombana na mtu na kuja kutoa interview yangu wakati interview tumefanya siku nyingi Juma. Hapa Juma. Aka mimi sina miamko ya haraka, utajua mwenye tafuta ugali huko usafi ushavuruga Juma wangu. Eh? Unacheza na usingizi wa tajiri Juma wangu. Utaweza, zoni tumekaa pembeni Juma. Juma Lokole jelo. Nyie mnavyoona kama Watanzania wenzangu, sasa hivi tungeshatoa kazini. Mnaonaje? Juma amekosea? Kama amekosea, kosa lake ni lipi? Na kufedheheshwa au kudhalilishwa ni kupi ambako labda let's say Zuhura kweli ana haki ya kukasirika, ni haki yake, kwa sababu hiyo ni ofisi ya mpenzi wake, let's say inabidi awe madamu. Lakini niwaambie kitu, Inabidi mumheshimu mwanamke wa bosi wenu, unajua. Lakini kwani Juma wewe ulipatwa na nini? Juma wewe unajua tu anakaa utupu anaongea nini Juma? Juma ungenipatisha mimi pembeni. Juma pembeni, nilikuwa pembeni. Tunanielewa Juma wangu. Sijui hata kama kesho utaenda na SGR la Dodoma, si unaenda na ndege, ila Juma huna kosa, mimi nakwambia. Huko nataka niwakumbushe. No. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Zuchu ana makosa, Juma ana makosa. Wenye makosa ni sisi ambao tumeingia live na hatuhusu. Na wewe pia mmoja hapo ndugu yangu. Ngoja nikwambie kwa nini. Natafuna kama mbuzi. Ila vyakula vya Kiarabu hata iwe nini utakutana na likate kama hili. Ngoja nawe nitakula tena baadaye. Maana nakula chips kwa budget. Huku kula mabofu. Aite Juma. Kilikukuta nini? Ndio nilitoka na kusema Juma hajamsema nani? Zuku baya, mimi Zuchu ashakuwa rafiki yangu. Kama atakuwa nimemkosea hapa nisamee sana, lakini hichi hata tulichogombanaga mimi naye ni hiyo hiyo miamko. Watu wanampa maneno Zuu ana kifua kidogo sana, tena ana pumu kali. Anaweza kama una dawa yake karibu mtu tukamuua. Kwa naomba nilifanya ile nili address very polite. Mimi sioni tatizo alokosea Juma. Ni another way labda wangeweka. Unajua DJ D aliwekaga swala moja hivi. Aliwekaga swala moja, jamani msipige nyimbo zangu, msiniongelee, msifanye hivi. Umeelewa? Lakini mimi pia ilitokeaga tukasumba, nilikuwa nyumbani kwa mpenzi wake, ikatokea maneno mengi na akaongea sijui kwa vitu gani alichokuwa nayo, kwa uchi gani alikokuwa na Gigi mpaka tembea nasema vile vitu vilikuwa ni kejeli ambazo mimi sikuwahi kumhukumu, ila nilimind na nilichukia sana, sikutaka hata karibu nayo kulisolve. Nikasema mwenzangu, kama tumefikia huku kwenye kuhisi mwenzangu kidude changu ni cha ni gani chako kizuri. Sasa let's be honest, Juma juzi katoka kumbomoa sana Wolper na Rich. Bomoa mbovu. Media nzima imekaa kimya. Watu mambo yao yameendelea na Rich yuko nyumbani analea watoto. Mpaka juzi namwangalia Snapchat Rich Mitindo anamenya viazi. Umenielewa jamani? Nikaangalia kuja Cleopatra yuko busy bila nikachat naye nikamwambia ulipo nipo mama yangu. Si sasa nataka kujua. Tukimalizwa sisi pale kuanzia video za kina Chuma kwa Chuma tunaongeleka huko, jamani jamani mama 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 mama, mpaka wengine wanakuambia hello kazalilika sijui nini. Haya. Kwa kuna watu wameombiwa kuzalilika, kuna watu hawajaombiwa. Lakini pia ukishakuwa star, ngoja niwaambie kitu. What is being a maarufu? Ukishaitwa star, maana yake ni kutoa maisha yako mwenyewe sasa unaenda kuishi maisha ya watu. No matter what, no matter what, no matter what, no matter what, my friend. Mimi I want to advise this Zuchu, you know I love you, right? Maybe unapitia wakati mgumu, mitandao ina wenyewe na wenyewe ndo sisi manguli. Acha tukushauri baby. You are my sister in age but I can be your sister by experience ya mitandao. Mitandao inaumiza, inaweza kukuua, inaweza kukuharibu, inaweza kukufanya ukahisi kama watu wote hawakupendi. Umeelewa? Watu wote kama hawakupendi, lakini trust me. Wewe unahisi hivyo ndio una tatizo. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu ukivikalia kimya ukafanya havijasikia pia visikiki, lakini when you take things kama watu wanakuandama wewe, Of course itakupa negativity, itakupa bad energy, itakupa miamko. Sasa kama sasa hivi mtu kama Juma ni mtu ambaye anakipewa. No, hiyo albamu ya Peace and Money, unajua nini? Peace and Money imeenda, albamu ya Zuchu imeenda, so ndani wala nje. Haina haja kusema kae chini aongele. Lakini kama mlikumbuka pia juzi Zuchu kamuomba msamaha Juma. Mimi hata sijui kama na matatizo. Nimeona tu interview. Mimi Lokole nimesoma naye. Kuona shule moja tena ilikuwa kanzi darasa, sijui nimemzidi darasa. Sielewi kama kuna sehemu nimemkosea, nisamehe, sijui nini nini. Lakini kama ni vitu vyao personal, Juma naye hakutakiwa kuvileta wapi? Kuvileta mtandaoni. Alafu kingine ambacho tuliweke tu usawani, usawani, usawani. Huwezi kumlazimisha mtu akupende. Hichi kitu jamani chukueni. Huwezi kumlazimisha mtu akupende. Huwezi kulazimisha mtu akuongelee vizuri. The more unavyotaka mtu fulani awe kwenye upande wako, the more utapitia maumivu ambayo huko tayari. Umeelewa? Utakuwa huko tayari, utapitia maumivu ambayo haujayategemea. Kwa sababu hizo ndio shobodundo. It's time sasa hivi ningependa ninge au ningemwambia I'm an artist. Kuna vitu vinauma, vinakwaza zu, I can tell you. Lakini you just need to understand that you are star. Bad and good are yours. Ulianza kusema watu wa restaurants wanakupiga picha, but you need to know you are a star. Mimi mwanangu nikipita tu ukipicha naye nakwambia, ah, Pablo, ukigusa biti nashtuka. Sio utakuniambia mtu mzima mwenye akili timamu akikuona yeye anaanza kupiga picha kuweka memory, sababu nyimbo zako zimeenda, unafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kwenye ushabiki nasemaga kuna upinzani. Mtu akiwa mpinzani yako, you don't need to kuanza kulia kuumia sasa hivi. Kuanza kusema sijui oh, barua za waziwazi. No. Ukiwa umevumilia mengi, lakini you kome wewe. Kitakukuta kitu mwana kizaizai. Yaani hapo kama nakuona dread umezipaka black, umeziacha na bleach, ukome Juma, si mwanaume na ngai, amekukuta. No. Mimi nahisi pia Juma hayawezi kufukuzwa kazi. Umeelewa? Ni mambo ya kazi na mapenzi ni mapenzi. Labda ameamua kweli kukaa chonjo. Unajua lugha anaongea watu wanaojamiana, sio lugha tunaotumia kama mimi. Ili jambo mkiliangalia kwenye uwazi na uhakika. Sidhani kama ni temet, kama yani kama ni Wasafi haijajengwa tu na Juma Lokole, haijajengwa na Zuchu. Hapo kuna watu kibao wanaitegemea. Mnavyo portray, mimi mwenyewe nikasema kuna muda nilikuwa Wasafi mpaka WCB, WCB baby. So kuna kipindi kama na shobo. Kuna kipindi nilikuwa unaisababishia nini? Media matatizo. Gigi ndo kasababisha imefungiwa. Mimi ule muda nilikuwa nabidi nichinike chini ya kitanda kwani baby. Sitaki kukwambia nilikuwa napitia nini. Kwa hiyo wewe, sasa wewe Juma Lokole tuna na kustress baby. Achana naye. Mimi nakushauri sasa hivi kuwa tu star. You need to be a star in and out. Be a star, yani be a star kabisa. Ni kuna vitu puuzia. Being Gigy Money ni nini nzuri kujielezea hisia zako, but trust me, most of people wanakuchukulia kama yani you can't control your emotions. Watakuletea PTSD ya watu hao. Watakuletea magonjwa na Gladness Kifaluka, utakuja kulia siku live. Kuna siku utahisi maneno yako hayafikii. Kuna siku utataka kuongea. Me now I'm talking as a friend, not a hater, not anything. Ile jambo nyinyi mnalichukulia juu juu, mitandao inaumiza. Mimi bwana nakoseaga na nakosewagwa. Lakini why as humans we can live in perfect nini bracket kila siku? Kuna muda lazima tukosee, na lazima ukikosea urekebishwe, na kuna muda unarekebishwa ili kosa lako ukilifanya lionekane kwamba boy hapa leo huko sawa. Si umenielewa? Eh? Jamani, mtalipa miemko, mimi nitapanda ndege kesho kuja kusolve ugomvi. Mimi sipendi ya mambo. Kiukweli mimi niligombana vipi na Zuchu? Mimi Zuchu hatukugombana. Mimi Zuchu alifuata akaambiwa, aliambiwa na Masha, which mimi na Masha sasa hivi tunaongea. Si ndio unaelewa maisha yalivyo? Ila mimi na yeye tumebaki kule kwenye hatuwezi kuulizana tena kwa nini ilikuwa hivi na hivi. Kwa haya mambo, kuna watu wengi wanawazunguka wanataka kuona WCB yenu inatangalama tangalama, inageuka geuka. Sasa kuna muda mnatupa taharuki. Mimi bwana nimeona. Kwa nini nikisema nisiongee nitakuwa wa kwanza? So comment mzioni huko au aka sina muda.